Siyo siri kwamba kuna mashabiki wana mapenzi ya dhati sana na watu maarufu. Tumeshuhudia watu wakijichora tatuu za kudumu miilini mwao zinazoonyesha sura au majina ya watu maarufu. Wengine huwatetea watu hawa maarufu hata kama wanafanya jambo lisilokubalika katika jamii. Lakini niamini mimi, alichokifanya mrembo Francia Raisa, wazungu wanaita next level. Mrembo huyu aliamua kutoa sehemu ya mwili wake ili kuokoa maisha ya mwanamuziki Selena Gomez. Lakini licha ya hilo, inaaminika kuwa wawili hao hawako sawa tena, kiasi kwamba mashabiki wa Selena Gomez wanafikia hatua ya kumtukana mwanamke huyo aliyetoa kiungo chake muhimu kwa ajili ya mwanamuziki wao. Jiunge na chaneli hii ya Bongo Fasta ili uweze kupata video zitakazokuelimisha na kukuburudisha. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nassoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nassoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nassoro Forex. Selena ni mwanamuziki kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika sana duniani kote. Licha ya kufahamika kwa kazi yake, mwanamuziki huyu anafahamika pia kwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wanamuziki maarufu duniani kama vile Justin Bieber, The Weeknd pamoja na Charlie Puth. Ni kawaida yetu kudhani kuwa maisha ya watu hawa maarufu yamejawa na maua na starehe, lakini si hivyo. Kwa miaka 5 hapa Bongo Fasta nimekuwa nikikuletea makala za maisha ya watu maarufu ambao tunawahusudu sana. Nimekuwa nikikueleza shida wanazopitia ambazo yawezekana wewe ungeambiwa ubadilishane nao usingeweza kukaa nazo hata wiki moja. Sasa vivyo hivyo kwa mwanamuziki Selena Gomez, licha ya kuwa na kipaji kikubwa, umaarufu, pesa na kuwa katika mahusiano na watu maarufu ambao wanawake wengi duniani wanaota kuwa nao, mrembo huyu alikuwa na ugonjwa mbaya sana ambao unatafuna viungo vyake taratibu. Mwaka 2007, Selena Gomez alipatikana na ugonjwa wa lupus ambao unatafuna viungo vyake vya ndani, na njia pekee ya kuokoa maisha yake ilikuwa ni kuchangiwa figo na mtu mwingine. Sasa kama unavyojua kuwa figo si jambo dogo kuchangiwa kama ilivyo damu, ni lazima mtu apatikane, lakini hata akipatikana ni lazima kuwe na mfanano wa viungo hivyo kati ya mchangiaji na anayepokea. Hivyo huu ni mchakato unaoweza kuchukua muda mrefu hadi mtu kupatikana na mchakato kukamilika kabisa. Lakini Selena Gomez ana mamilioni ya mashabiki duniani kote, si ndio? Hivyo lazima watamiminika kuja kupima ili kumchangia figo moja tu. Jibu ni hapana. Hakuna shabiki yoyote aliyejitokeza, hata wale wanaompigania na kumtetea kwa kila kitu mtandaoni. Mungu si Athumani. Selena Gomez anakutana na mtu muhimu sana mwaka 2007 na miaka 10 baadaye mtu huyu anabadilisha kabisa maisha ya Selena Gomez. Mwaka 2007, Selena Gomez akiwa katika tafrija ya kuchangia watoto maarufu kama charity, anakutana na mrembo Francia Raisa ambaye ni mwigizaji. Wawili hawa hawakuwa na urafiki hapo kabla, lakini wanatokea kupatana sana, wazungu wanaita kuclick. Urafiki wao unaanza kwa spidi kubwa. Unafahamu wale watu ambao unakutana nao kwa mara ya kwanza na inakuwa kama mmefahamiana kwa miaka mingi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Selena na Francia. Urafiki wao ulianza kukua kwa kasi sana. Kila mahali walikuwa pamoja na ikafika wakati wakaanza kuishi pamoja.
When we first met, we bonded immediately. She came up to me and she introduced herself. I remember feeling blown away by the magnitude of her kindness and generosity. We quickly became family.
2017 hali ya Selena ilibadilika sana, kwani ugonjwa wa lupus aliyokuwa nao ni aina ya ugonjwa unaokuwa kila siku, ukitafuna tishu za mwili, lakini pia viungo vya ndani kama vile figo. Hivyo kwa habari ya Selena, figo zake zilikuwa zimeharibika vibaya sana. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kumtafuta mtu ambaye atamchangia figo. Akiwa katika bonde hilo la matatizo, rafiki yake Francia alikuwa pamoja naye, kwani walikuwa wakiishi pamoja. Kwa mujibu wa mahojiano aliyokuja kufanya hapo baadaye, Selena anadai kuwa akiwa katika wakati huo mgumu, rafiki yake Francia alijitolea kupimwa ili kuangalia kama figo yake inaweza kuendana na ya Selena ili amchangie. Selena hakuamini kama rafiki yake huyo anaweza kufanya jambo kwa ajili yake. Licha ya Francia kukubali kumchangia figo ya Selena, haikuwa na uhakika kwamba Selena anaweza kupata figo hiyo, kwani zinaweza zisiendane, na endapo hazitaendana, basi itabidi atafute mtu mwingine. Lakini jambo la kushangaza ambalo hata Selena mwenyewe alijihisi mwenye bahati, figo ya Francia ilimechi kabisa na figo anayotakiwa kupokea Selena. Mwaka huo huo Selena na rafiki yake wakaanza mchakato wa matibabu ambao Francia alitakiwa kutolewa figo moja na kumpa Selena. Na kwa mujibu wa Francia, anadai kuwa madaktari walimhoji kama yuko tayari kuendelea na mchakato huo, kwani yeye ndiye atakayepata shida sana kuliko Selena, kwani mwili wake unapoteza figo moja, lakini mwili wa Selena unapokea figo. Hivyo mwili wa Selena utakuwa na nafuu zaidi kuliko wa yule anayetoa.
It's going to be hard. The recipient is going to glow and she's going to recover a lot faster than the donor is because she's receiving something she needs. You're losing something you don't need to lose. It's going to be hard, and it was very hard.
Lakini kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa rafiki yake, Francia akakubali kutolewa figo na mchakato ukakamilika. Baada ya wawili hao kupona, Selena alikuwa akizunguka kila sehemu na Francia, na mwaka huu 2017 alipopata tuzo ya Billboard Woman of the Year, yani mwanamke wa mwaka, Selena aliamua kumpa tuzo hiyo rafiki yake Francia, akidai kuwa anastahili kuipata kwani ameokoa maisha yake.
Thankfully, one of my best friends gave me her kidney, and it was the ultimate gift of life. And I'm doing very well now, thankfully.
Mambo yalikuwa mazuri mpaka mwaka mmoja baadaye, ambapo hali ya hewa ya urafiki wao ilianza kuchafuka. Inadaiwa wawili hao walianza kutofautiana baada ya Selena kujenga tabia ya kunywa pombe kupita kiasi, jambo lililokuwa linaaminika linaharibu figo aliyopewa na Francia. Baada ya kutofautiana kwa muda, wakaamua kumaliza tofauti zao na kuendelea na urafiki kama kawaida. Licha ya jambo hilo kuisha, kuna jambo kubwa lilikuja mbele yao ambalo pia linadaiwa kusambaratisha urafiki wao. Kabla sijakufikisha huko, tafadhali wacha tuwasikilize wadhamini wa video hii. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nassoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nassoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nassoro Forex. Mwaka 2022, Selena Gomez alitoa dokumentari yake aliyoiandaa kwa miaka 6, akionyesha maisha yake na namna alivyopitia changamoto za afya ya akili na mwili. Katika dokumentari hiyo, jambo la kushangaza ni kuwa hakumtaja mtu muhimu sana ambaye amehusika kwa asilimia 100 katika afya yake ya mwili, na si mwingine bali ni Francia. Jambo hili halikuwa la kawaida. Haiwezekani utengeneze dokumentari kuhusu afya yako na usimtaje mtu aliyekuchangia figo. Baada ya muda watu walianza kuhisi kuna jambo haliko sawa, hivyo watu wakaanza kuhoji Na mambo yalizidi kuwa mabaya baada ya Selena Gomez kusema, "Samahani, sijamtaja kila mtu ninayemjua." Wengi walitafsiri kauli hiyo kuwa ni kijembe cha Selena Gomez kwenda kwa watu wanaomsema kwa kutomtaja Francia. Kabla mambo hayajapoa, Selena Gomez alifanyiwa mahojiano na alisema kauli iliyowaumiza wengine ikiwemo Francia. Selena alisema, nukuu, "Sijawahi kuendana na kundi la wasichana walio maarufu. Rafiki yangu pekee kwenye industry ni Taylor Swift." Mwisho wa nukuu. Wengi walishangaa anaweza vipi kumwacha Francia aliyemchangia figo katika orodha ya marafiki zake.
For Selena Gomez to say that Taylor Swift is her only friend in the industry, apparently Francia Raisa got in her feelings about the comment.
Kauli hiyo ilipochapishwa katika mitandao ya kijamii, Francia alidaiwa kukomenti akiandika neno interesting, yani inafurahisha, lakini baadaye aliifuta komenti hiyo na akadaiwa kumunfollow Selena Gomez. Baada ya tukio hilo, mashabiki wa Selena Gomez walianza kumshambulia Francia na kudai kuwa anapenda drama na kujipendekeza kwa Selena Gomez. Wengine walifikia hatua ya kumtamkia maneno makali wakidai kuwa wanatamani aje mtu mwingine amnyofue figo iliyobakia. Katika wakati wote huo, Selena anadaiwa kuwasihi mashabiki zake wasimfanyie hivyo Francia, kwani aliokoa maisha yake. Francia alifanyiwa mahojiano na kuulizwa kama anajuta kutoa figo yake na kumpa Selena Gomez. Akadai kuwa hajawahi kujuta, kwani alifanya hivyo kwa mapenzi. Inaaminika wawili hawa hawana tatizo kwa nje, lakini urafiki wao ni kama umeingia mchanga. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unaweza kumtolea figo mtu maarufu unayempenda? Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.